Na kumtoa katika yule utaratibu wa kuonekana bondia yote ni muuni, tukatengeneza management ndogo kufanya ngumi iende kwenye ngumi mpaka kutoka hapa mpaka kufika Zanzibar. Walitupigia simu, kutupigia simu, tukakubaliana nao. Tukashukuru serikali ya Zanzibar kwa mapokezi mazuri, kutuhifadhi sehemu nzuri, kuanzia chakula na vitu vingine vyote vilienda salama, na ulinzi ulikuwa vizuri kabisa pale Zanzibar. Tukapata wenyeji pale Zanzibar kutukarimu, tukafika pazuri mpaka tunafika kwenye ngumi mpaka tunatoka kulikuwa salama. Kitu kikubwa tu ambacho kimetukosti sisi ni yale maamuzi kuhusu kumwandaa bondia. Sisi ndo kazi yetu, toka yuko Amacha sisi tuko naye, anafanya vizuri mpaka hapa alipofikia.
Na wadau wa masumbwi kama ni manager, manake pia unaweza kuwa na mahusiano pia na manager wa upande kwa Hussein Ibata ili Itaba. Imekuwaje? Ni watu ambao mnafahamiana ama ni maneno ya kwanza mnakutana?
Sisi kufahamiana ni muda mrefu tu, kwa sababu Dar es Salaam na Morogoro kama vile umetoka nyumbani unaenda sokoni, tunakutana sehemu mbalimbali, meeting nyingi, na watu wa ngumi ni kama familia, wote tunafahamiana. Na baada ya kufahamiana kutoka pale na ngumi ilipokuwa imeisha, katika yale maamuzi yule bwana alinifuata mimi kunikarimu, akasema bwana Kondo, usijisikie vibaya, haya ndio maamuzi ya majaji wetu, lakini unaonaje mwenyewe? Unajua uso wa furaha moja kwa moja tofauti na uso wa furaha kulazimishwa. Aliniambia bwana Kondo, ndio matokeo sasa, kwa sababu wao walisema yeye alijibu nyingi, aliscroll jibu nyingi sana. Nikamwambia lakini umeonaje kukawa na uso ule wa huzuni chini, ukitizama watu wana huzuni, uwanja mzima ulisimama kugombania lake, ile yake haipolwi, ile yake inaenda kwa utaratibu wa ngumi unavyoenda. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia utaratibu wa ngumi unasemaje kuhusu ile ngumi ya Juma Misumari.
Sawa, lakini pia matchmaker kati anapangia hii fight ilionekana ni fight ambayo sio ya ubingwa. Sasa ilikuwaje kama manager akamruhusu bondi yako acheze ambapo ilikuwa ni nje ya makubaliano?
Wale watu wa ngumi sisi tunawaheshimu sana na ndio viongozi wetu. Mara nyingi wanachotushauri tunakielewa, kwa sababu wao tunaamini wanafanya boxing iende mbele. Kwa hiyo kile alichokifanya wale, sisi tulikuwa kwenye lengo la kwamba anafanya boxing iende mbele. Kumbe kama kulikuwa na kitu kingine nyuma ni wao wenyewe, sababu wao lazima watuzidi uwezo wa akili. Ndio maana wanakuwa viongozi wetu. Hawezi kuwa kiongozi kama hajakuzidi uwezo wa akili. Kwa hiyo wametumia IQ yao ya akili kuweza kutufanya sisi tushuke chini. Yes.
TV3, TV3, game on.